Sasa mmekuwa.
Yamechanganya sifanyi mpenzi wangu, napenda mpenzi wangu wa moyo, mimi ni wako na wewe ni wangu. Mungu atusaidie, maana yeye ni muweza. Napenda mpenzi wangu wa moyo, mpenzi moyo, mpenzi moyo, kama jinsi wewe unavyonipenda.
Pokea. Naona alivyofurahi huyu dogo. Bwana Michael, hii pete imetoka. Hebu useme maneno na nakupa hii pete. Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Sasa pokea pete hii, useme maneno haya.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Asante, mvishe. Niazime liturujia hiyo. Niazime liturujia hiyo. Ile kule. Simama hivyo vitu simsumbue. Mshikie. Eka. Nasikiliza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Pete hii iwe ukumbusho ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Mvishe, soma ulishuka hapa, sema pokea hii hapa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Kuwa mwaminifu. Asante. Pole pole. Pole. Amemvisha jamaa.
Vingi. Upande wa shingoni kuna mkufu, sio kama ile mikufu ambayo mnanunuaga black. Hiyo mikufu inapatikana nchi jirani hapa Zambia. Pigeni vigelegele vingi vingi. Ehe. Bwana harusi naye akasema, wewe umetuma ujumbe kwa
Wangu kwa kutambulisha familia ya Mr. and Mrs. Allen. Mr. Allen, waliosimama mbele yenu ni baba yangu pamoja na mama yangu.
Naomba mketi, endelea kutambulisha waliobaki.
Kuwasimamisha wazazi wangu, wazazi Mr. and Mrs. Simbeye, naomba msimame.
Penda sana, nilikukumbuka sana. I love you so much. Ehe. Kipunguze. Kipunguze, kipunguze. Kipunguze. Mtoto wa watu kisije kikaonekana. Ehe. Mlishe. Mlishe mume wako. Jamani, vigelegele, vigelegele. Ehe. Studio. Studio. Nimemshangaa sana Angel. Wewe Angel, ulijifunzia wapi Kinyakyusa? Amesema utundu tunyafu fija ubike na mafumbi. Wewe mtu wa Upaleni umejifunzia wapi Kinyakyusa? Mwambie mume wangu nakupenda sana, nilikumisi sana. Mulishe kipande kimoja. Taratibu anamlisha Angel. Bwana Angel taratibu bwana, maana usije ukampandisha kwenye ulimwengu mwingine tena. Jamani, vigelegele.
Wanatamani tuachane.
Hapana. Ehe. Wakati mnaendelea kutafuna tafuna, mgeukie mume wako. Mchumu kidogo, mwambie mchumu kidogo. Mchumu. Studio. Studio. Ehe, jamani niseme nisiseme? Mtoto amepiga magoti kuonyesha ishara ya kusema mimi kweli nimefunzwa. Si ndio jamani? Mpigeni vigelegele. Ndio nasema tuliwaona wanakunywa pombe, sisi hatunywi pombe. Hiyo champagne imetengenezwa na matunda na haina kilevi. Bwana Yesu asifiwe. Studio, endelea kuwabembeleza wakati wanakwenda kufungua. Basi. Ehe. Bwana Mikaeli, Mnyweshe mke wako anywe kidogo kwa wakati mmoja, na wewe nje unamnywesha Mikael kwa wakati huo huo mmoja. Pishanisha, pishanisha, mnyweshe kidogo. Cheers! Cheers! Aha. Hapo mambo safi. Ehe. Hapa nilikuwa napata shida sana. Nimeona wengi wanasema ah, huyu MC mbona mkali sana. Tangia tumefika hapa kukaa kidogo. Haya naomba mkae basi. Wapigeni vigelegele. Warefu nyuma. Ehe. Sogea huku. Sogea kidogo huku. Sogea huku.
Napenda kumkabidhi bwana harusi wetu zawadi ya shilingi 500,000.
Makofi mengi mengi. Ehe. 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 Studio. Asante studio. Asante studio. Asante studio. Ehe. Naomba sasa bibi harusi na bwana harusi mketi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.